Mikasa mbalimbali kwenye misiba, watu kugombania maiti, maugomvi na nini. Hii mara nyingi huwa inakera sana ukisikia, hata pia ukishuhudia. Na mara nyingi wanafanya hivi vitu waga ni generation yetu sisi hapa sasa hivi, sisi vijana. Unakuta mtu achuji neno la kuongea kwenye msiba na anazungumza tu. Hii Mchungaji Hananja, take yako ni ipi? Na ni kwamba watu kama wanakuwa wanaeleza mapenzi yao kwa marehemu, that wanakuwa wanagoma, wanafanya fujo, ama inakuwa ni nini nayo?
Wapi, huo sio utamaduni mzuri. Pale hagombanii maiti, marehemu mwenyewe ni nani wanamgombania? Wewe vile marehemu asieleweka vizuri, kuna kugombania, wanampeleka mbio kumzika. Ushaona watu wanapelekwa mbio kuzikwa mbio mbio. Mpaka nyinyi wazee wazee mnafika washafukia tayari. Ukiona watu wanaanzisha ugomvi kwenye msiba ujue kuna mlo. Marehemu aliyekufa amenona ujue. Kila mtu anautaka huo msiba. Wewe msiba una kitu, kuna mtu anautaka. Wanaona kero kwanza, wanasema amekufaje mapema, mambo hayajakaa vizuri, watu wananung'unika. Wewe ukiwa na kitu ukifa anasema no, kwanza amechelewa. Ukiwa na kitu angekufa mapema, amechelewa. Lakini marehemu kama una kitu, unacho kitu, wanasema kwanza umechelewa kufa. Kama una kitu wanasema amewahi kufa, watu hatujajipanga. Watu hatujajipanga, amewahi kufa. Unaona bwana. Kwa hiyo msiba unaogombaniwa ni ule msiba wa mtu mwenye kitu. Na vurugu inafanyika kweli, na kila mtu anajitokeza kuwa kiongozi wa msiba.
Kila mtu ana uchungu na marehemu.
Anautaka tena, ana ratiba, yeye ndio mwenye mpanga ratiba. Kila mtu msemaji wa familia.
Kama yanakuwa kama ni mapenzi ya kinafiki au unajua, inawezekana mtu ufe ndo watu wajikute na ratiba, maiti iende hapa, itaenda kwa saa ngapi, michango tumeni kwenye namba hii. Sio kama unaoga ni unafiki fulani hivi kwa marehemu.
Wangegombaniwa wakati wa kumuuguza, ndio kweli, ungewaona kama wanamtaka kweli. Wakati anaumwa watu wangegombania jinsi ya kumuuguza. Lakini hawakuonekana, amekufa, kuna mali pale, pana unafiki pale, kuna kitu pale watu wanagombania, kuna uongozi pale. Wengine mpaka wanalazimisha misiba ihamie nyumbani kwao, zile rambirambi. Kuna mahali kwenye msiba mimi nimeenda rambirambi, wameandika nimetoa 10,000, nikakuta mtu anaandikisha kaandika 2,000. Nikachungulia kwenye kitabu nikaona 2,000, sasa wapi? Nikaandika 10 ile ile. Kwenye mahesabu atamdai yeye, unaona. Watu kile kitabu cha rambirambi wanakuja na kingine, sio kile. Kile wanachangisha, baadaye mtu analeta kile kinachofanana, anaandika sasa.
Si dhambi hizo mzee wangu hizo.
Anafanya mkato. Sasa utu hakuna. Kufa kufaana wanasema.
Sasa yule kweli unaweza kufanya kitu cha maendeleo mzee wangu kweli.
Watu wanajali, kama hakuna nafasi ya Mungu watu wanaona sawa tu. Ile tabu la rambirambi wanaandika lingine. Anaandika ile iliyopo buku mbili buku mbili, watu wanatoa 10 10. Kwa hiyo watu wanautaka msiba wenye mafuta. Hata wiki, hata mwezi watu wanapambana tu. Sio kwamba unamtaka marehemu, vitu vya marehemu ndio vinatakiwa. Marehemu kishaondoka. Wangemtaka marehemu wangegombania kumpeleka hospitali, wangegombania kumuuguza. Na unamkuta mwanamke sasa pale analia, haelewi kitu, anadai ndio, hawezi kusema kitu, mwanamke analia. Wao ndio wababe. Kwa hiyo mwanamke anaishia kulia tu, akisema pale anaonekana mchawi, umemuua mumeo, mbona unawahi unagombania mali, unaona hiyo? Kwa hiyo anakuinda mazingira hayo, ndio huko unalia, una uchungu, huko anaanza vurugu. Kwa hiyo sio msiba wa mtu wa kawaida. Mkanga miogo wapi?
Sasa vile ambavyo
Utazikwa mbio. Unakanga chipsi dume, utazikwa mbio, una hela mapema.
mapema tu una muda.
Kwanza wanakasirika umekufa mapema, watu hawajajipanga. Wewe mwenyewe unasema umechelewa kufa. Watu wanataka mapema, walitaka hizo vitu hivyo.
Na ile michango ya matajiri madoni wenzako nini?
Sasa kumbe vipi? Na wengine wala hawaandiki, wanaweka tu. Mwingine haandiki, watu wenye hela zao wanaandika andika nini?
Milioni 20 pa, milioni 10 ta.
Anaweka pale. Na waulizi nani anakusanya, mradi ametoa tu. Sasa wewe ndio balaa hapa. Marehemu utakaa mpaka uoze. Watu wajazika au unafukuliwa.
So kile ambacho
Utafikiwa unafukua dhahabu, kumbe marehemu mna hela. Ule mwili umekufa una hela.
okay. So pengine kile ambacho kitokea kwa dada yetu Dida ni kwa sababu watu waliona tu kwamba tufanye fujo kwa sababu dada ni maarufu, marehemu wataonekana. Na of course walionekana, walitrend, wanataka kutrend kwa sababu kama unavyosema angefanya fujo kwenye msiba mtu ambaye hana mafuta, ambaye hajulikani, nani angemsikiliza?
Kwanza wanapelekwa kuzikwa mbio, sio mchezo. Wewe mwenye msiba unakimbia mpaka jasho linatoka. Tafikiri uko stand watu wamepola kizigo chako. Mbio.
Okay.
Yule anapelekwa pole pole, anapokezana na watu. Mwendo wa step. Alafu pilau inapikwa mjomba. Una pilau. Mpaka hawa wapishi wanakuja msiba.
Nini mabuffet, kuku nini?
Utafikiri send off.
Misiba kama kwetu maharage na uji. Umeweza kunywa uwezi, utajua mwenyewe.
Kuna vidonda vya tumbo usije.
Utajua mwenyewe. Na pilipili imewekwa pilipili manga kali, unapita tumbo vinalipuka. Wao wana habari. Misiba ile kuna pilau.
No, sana.
Watu wamepanga mstari, kuna pombe. Watu wanakunywa pombe yote wanataka. Sasa wewe msiba, watu wanautaka msiba uendelee hata miezi miwili.
Noma.
Mlo upo. Wasela wanahamia hapo hapo.
Okay.
Msiba unatangaza siku ya pili Tanga ndugu, watu wanafukuza. Ule msiba utangazwe Tanga ndugu. Jamani, anataka kuendelea kuwepo aendelee tu mpaka atakaposema basi. Maji ya kunywa sio haya ya kuchota kwenye kikombe. Maji ya kunywa yapo, mnakunywa maji bora, soda unazozitaka. Msiba watu wanaombea uendelee tu. Na pengine afe mwingine.
Ile mambo yaendelee.
Wewe unaogoma goma unatamani pia ufe, uunge na yule. Mambo yaendelee.
Okay.
Bwana sio mchezo bwana, msiba mwandishi, msiba watu mnyonge, mgonga kokoto kama mimi, wanazika mapema. Na watu wanafukuzwa kule kule makaburini. Hakuna Tanga wapendwa. Kila mtu arudi kwao. Na ukikuona umerudi unaminyaminya pembeni, ugali unapikiwa jiko chumbani, wanakula huko kwa watu. Naingia ule msiba kuna katari. Watu wamejipanga, wamevaa vizuri. Utafikiri send off. Wewe bwana, pilau inatoka mafuta.
Noma.
Mtu anatoa milioni 5 wala haiulizi nani kachukua.
Okay.
Bwana, sio mchezo bwana. Misiba ya watu wakubwa ina hela. Na watu wanataka hiyo kuwepo.
Sawa. Niambie, ni sawa msiba kughailishwa kwa sababu ya mtu fulani hayupo? Yani mtu fulani hayupo, ni sawa msiba kughailishwa kwamba bana Joseph amefariki, si ndio? Lakini Alex hayupo. Alex ameomba kwamba msiba usogezwe mbele ili yeye aje kuhudhuria ama yeye afanye kitu fulani. Ni sawa kwenye msiba hiyo kitu kufanyika, msiba kughailishwa, maiti kuzikwa kwa sababu tu ya mtu fulani hayupo?
Makubaliano ya familia wakati mwingine yanawezekana. Na kama mtu anagharamia ule muda kukaa kwenye msiba, maana sasa hivi msiba ni kama anasa huyu. Na watu ndio maana wanazika haraka kwa ajili ya kutunza watu. Wale wanakuja wanakaa pale, wanapikiwa, wanakula, kuwatunza wale watu ni kazi. Wakati mwingine misiba mingine haina michango ya kutosha. Lakini wakati mwingine ni familia imekubaliana. Lakini wakati mwingine wewe anayekuja ndio anaweza kufadhili hayo mambo huyu. Kwa hiyo anamsubiri. Wengine sisi hapa kazi yetu kufunga turubai tu. Mane huna na kupanga viti. Kwa hiyo anamsubiri mtu mwenye hela, anakuja anafadhili msiba wote. Analipa madeni yote. Kuna misiba mkimaliza kuna madeni. Sasa kama yule anayekuja na ATM inakuja, mtaachaje kumsubiri? Au benki inakuja? Mnasubiri benki. Hata kama inatoka mbali inakuja. Kuna wakati mwingine anasubiriwa kwa sababu ya kufadhili. Lakini kuna wakati mwingine ni mtoto pengine anataka aone kwa utamaduni wetu amwage baba yake au mama yake au ndugu yake kwa nafasi ya mwisho. Inategemea hiyo kwamba hali ngumu, huyu anafadhili msiba, lakini inategemea pia familia mpaka fulani aje pia, na mwenyewe ameomba, naomba jamani msizike mpaka nifike na mimi nione namna inavyofanyika, pengine nimesafiri kutoka mbali, vyote vinategemea. Mwezeshaji anasubiriwa, pengine anawezesha mfadhili, lakini pia makubaliano ya familia. Wanaweza kukubaliana hivyo kwamba tumsubiri kaka yetu au ndugu yetu aje na yeye. Watu wanaridhika wakiona, wakishiriki mazishi yale wanaridhika.
Anafurahia.
Akija akiona tu kaburi tupu aridhiki. Akitoa heshima za mwisho, wale wenye utamaduni wa kutoa heshima za mwisho anaridhika ujue kwamba nimemuona mzee wangu, nimemuona mtoto wangu, nimemuona nani, yote muhusika aliyefariki. Kwa hiyo kuna sababu mbili au tatu za kufanya watu wasubiri mtu. Moja, mwezeshaji au mfadhili.
Kidini imeruhusiwa hiyo kidini.
Mkizika kidini hakuna basi. Sasa kiuchumi, kidini maana huwezi kwenda azikwe pale kiroho, kiuchumi.
Kwa basi wanakosea.
Kwa sababu kunahitajika jeneza pale, ufanye huwezi kufanya maombi likatoka jeneza. Kiuchumi. Kiuchumi inakubalika.
Kiuchumi
Maana msiba wenyewe umekuwa kama anasa sasa hivi misiba. Kiuchumi inakubalika. Wachimba kaburi hawezi kuombewa. Na pia kuna uchumi. Makaburi pia yananunuliwa siku hizi kama mijini. Misiba ya imani kama ya kwetu hii, masanduku gharama. Milioni ngapi? Sasa nyinyi hamna hela, mnamsubiri mwenye hela aje. Ndio maana unyonge mbaya. Kidini haikubariki hivyo kwamba mtu unamsubiri kama boss kufadhili, lakini kiuchumi inakubalika.
okay. Lakini ni kosa, lakini hilo mzee wangu, si ndio? Ni kosa.
Kosa
Yaani ni kosa kumsubiri mfadhili kwa sababu dini haitambui kwa kitu, si ndio?
dini haitambui, lakini uchumi unatambua.
Kwa ni kosa.
Mambo ya kiroho.
Wakati mwingine hayawezi kutimiza mambo ya kimwili, mambo ya kuzika ni mambo ya kimwili. Kunahitajika sanduku, kunahitajika magari, kunahitajika chakula. Kwa hiyo mnamsubiri mtu anaweza kuwawezesha pia. Mambo ya kiroho yanabaki ya kiroho. Mtafanya ibada, hamumsubiri mtu mwenye fedha. Mtasimamia mambo mbalimbali ya kiibada, hahitaji mtu mwenye fedha. Lakini inapogusa hali ya kiuchumi, mtu mwenye fedha anahitajika sana. Ndio maana unyonge hautakiwi wakati mwingine. Huko unakuwa mtu wa kiroho lakini una hali nzuri pia ya kiuchumi.
Sawa. Umekuwa na marafiki wengi viongozi wa dini ya Kiislamu, Mufti Mkuu, Mufti Dar es Salaam na pia ni mshikaji wako, na viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu. Uliwahi kubahatika kuwauliza viongozi wako wa dini ya Kiislamu kwamba wao mara nyingi mtu akifariki huwa anazikwa siku hiyo hiyo? Ulishawahi kuuliza wao? Na hii nimeulizwa kwa sababu kuna baadhi ya watu wa imani na dini ya Kikristo pia huwa wanatamani kwamba ingekuwa pia ninyi ni hivyo hivyo, kwamba mtu akifariki basi azikwe siku hiyo hiyo pia.
Dini zinaambatana na kule ambako zimetokea. Na mimi huwezi kuielezea vizuri dini ya watu kama hujaifahamu vizuri. Nitajaribu siku moja kumuuliza Alhadi Salum, mtu wa kamati ya maridhiano ya viongozi wa dini, anaweza kunieleza vizuri sababu ya msingi. Kama hujaelewa vizuri jambo usilieleze. Maana wakati mwingine kuingilia dini za watu hujaelewa vizuri inakuwa ni tatizo lingine, ni ugomvi. Kwa hiyo kuna maelekezo ya dini yanaruhusu wale mtu azikwe siku hiyo hiyo, na wengine wanakaa muda mrefu. Sio hao wanaokaa muda mrefu sio maelekezo ya dini, ndio ni kuvutana vutana huko na kutafuta maandalizi wa muda mrefu, wiki, siku 4 5, sio maelekezo ya dini. Maandalizi. Sasa mtu anasafirishwa kwenda kwao mbali. Sasa si wanakusanya michango au si? Kwa kukusanya michango na mambo mengine, sio kwamba ni mwongozo wa dini. Mtu anaweza akifariki, ikithibitishwa amefariki, anaweza kuzikwa siku ile ile. Lakini sijajua sasa kwa nini hao wanazika siku ile ile, kuna mwongozo wao. Ni dini yao, siwezi kuitolea maelezo.
Ambao usingependa kuingilia.
Wenyewe wanakubaliana, Mungu atukuzwe. Hawa wanaosubiri muda mrefu mara nyingi mpaka inakera muda mrefu, wiki, wiki na zaidi, kwa ajili ya michango. Imekuwa gharama sana. Msiba ni gharama tena, mtu asafirishwe, ikodishwe gari. Akiwa hai hiyo gari akodishiwe. Kuna gari siku za misiba hawezi kupanda gharama gari ile ya gharama ile mpaka atakufa. Akifa tena bonge la gari, akiwa hai panda bajaji. Hata akiumwa anapandishwa kwenye bajaji, anapandishwa kwenye boda, akifa bonge la gari. Mambo ya ovyo kabisa wakati mwingine. Na pale watu wanalinga bonge la gari litamsafirisha, gari la gharama. Hapo tunatakiwa kupona. Hayo ni mambo ya ovyo. Zile fedha angepewa yule aliyebaki, aliyefiwa. Ile michango yote ile, magharama yote angepewa yule aliyefiwa. Kama mke amefiwa na watoto wake, zile fedha zote angepewa. Tusifanye sherehe kwenye misiba. Shida hii kwamba tunafanya sherehe kwenye msiba wa mtu, tukiondoka tunamwacha kabisa mweupe matanga, watoto hoi hawasomi tena. Kama mwanamme hajielewi tena. Sisi tumefanya sherehe, tumeona kama msiba sherehe vile. Hatukatai kama watu wana hela zao na kula bata kwenye misiba, wale bata, lakini sio sawa. Msiba ni mahali pa majonzi, ni mahali pa kuleta faraja, ni mahali pa kuleta matumaini ya kiroho na ya kimwili. Tukimaliza msiba, mtu abaki na kitu cha kuendeleza maisha. Kuna watoto wakati mwingine wameachwa. Sasa sisi tumeingia kwenye, unajua bwana, kwenye siku hizi misiba na wapishi wote, taasisi watu watapiga watafanya nini, yote watu wametengenezewa. Msiba wako mmoja tu wanashiba watu wengi. Kuna MC anashiba. Sasa wakati mwingine anashiba kwenye msiba.
Mwingine anataka maokoto. Kuna muda anagoma bana, maiti haiwezi kwenda kuzikwa mpaka mnimalize hela yangu.
Mpishi analetwa hapo, yani we ukifa biashara, bonge la biashara. Misiba mingine wanaozika ndani ya siku moja wala hawana taabu, hawana gharama kubwa. Mambo yao ni ya kawaida. Mtu amefariki anahitaji faraja.
Saa 11 alfajiri, saa 7 watu wanakuzika.
Tunahitaji faraja tu ndugu yangu. Sasa hapa ya gharama, ukimaliza msiba una madeni. Na watu waga wanagombania hela iliyobaki. Mimi nimeshaona kwenye msiba watu wametiana kabari hela iliyobaki. Watoto wamemtia kabari mama, rambi rambi iliyotolewa hapa iko wapi?
Mama yao mzazi.
Sasa kumbe vipi? Watu washapiga bando la gongo. Na wanajua rambi rambi watu walitoa hela nyingi, utaitoa hela iliyobaki kala roba mama, pigwa roba. Msiba sasa umeleta matatizo zaidi.
Mama kawazaa mwenyewe.
Anapewa hela kwa siri, ile hela rambi rambi kwa unapewa kwa siri. Hata watu wakileta wanapewa kwa siri. Wana watu wanapiga hesabu, ameleta Hananja, amekuja mwingine ameleta, na pale mbele mnatangaza wasemaji wa familia. Tangaza, sisi tumetoa kiasi fulani, sisi tumetoa kiasi fulani.
Mnamchonganisha pale. Mkimaliza mnasema tukirudi kwenye msiba tunakuja kumuona. Watoto wanakula bangi wanausubiri. Wanasema narudi watu watano msema wanakuja kumuona, hakukosekani milioni 5. Ndivyo anavyopigwa roba huyo. Kwa hiyo sasa misiba hii bwana, mimi nataka watu isiwe anasa. Ilete faraja. Zile fedha zichangishwe kweli, zilete faraja kwa wale waliobaki. Wanasema tunawalisha wale waliokuja pale kwenye msiba, kwa wamekuja kula hapa, watu wamefiwa. Kale kwenu. Wapeni uji tu na nini, nenda kwenu.
Okay.
Kwenu uli. Unakula kwenye msiba hii. Msiba unakuwa sherehe, msiba unakuwa furaha. Na watu wanapiga na muziki wanakatika, watafikiri walifurahia marehemu afe. Hatari kubwa hii. Watu wanapiga ulabu, unapigwa pombe mpaka uelewi. Kwa hiyo tena story haziwi za marehemu tena, hakuna faraja wala ni wanapiga story nyingine kabisa. Haya mambo ya ajabu kabisa. Sisi tunataka misiba ilete faraja.
Mambo ya hovyo.
Ukisha msiba, wale waliofiwa waone matumaini hata kiuchumi pia. Mafedha aliyochangiwa mengi yale yasaidie. Sio mnaleta gari ya marehemu ya fahari, kijumba watu wanachoishi hakieleweki. Watoto hajulikani watasomaje. Maisha haya tutoke huko. Tumeshafanya huko si walaumu, lakini tutoke huko tuwe na mawazo mengine, tupate ukombozi wa fikra. Kwamba kutokea msiba yawepo matumaini kwa waliobaki, ya kiuchumi, ya kiroho na ufahamu na maarifa. Tutoke huko. Yaani hapa mimi wakati mwingine unaogopa mtu akifa itakuwaje? Akiumwaumwa sana tunasema bwana uchelewe kufa kidogo. Hatujajipanga.
Noma sana.